Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, al-ahadul haqqul mubin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyul muttaqin wahdahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan Rasulullah al-hadi ila siratin mustaqim. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi alkiram wa ashabihi alabrar wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin wa ba'd. Lako jina ninaanzia muumba wetu, sifa yako Rahmanu inaonekana ulimwenguni kwa rehma zako. Sifa yako Rahimu Allah imefichama, lakini nafsi zetu zinahakikisha kwa waja wako hawa wema, kesho itaonekana akhera. Ushukuriwe Mola wetu muumba wa viumbe vyote Allah. Allah, jina lisilo azimwa likapewa mwingine ni Allah. Ufalme ni wako milele, hukuzaa hukuzaliwa, haufanani na chochote. Ndiyo shahada yangu, hapana mola anastahiki kuabudiwa isipokuwa peke yako. Ni wewe Allah, ufalme ni wako milele. Nakubali kwa moyo, naendelea kupiga mbizi nikiuhakikishia ulimwengu, sina shaka Muhammadi ni mtume wa Mungu. Rehma na amani ziendelee kumiminika katika jumba la kaburi la mtakatifu Mtume Muhammadi na wote wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Tusamee madhambi yetu Allah, yatumenuka. Warehemu wametutangulia kuishi makaburini. Mada yangu kwa muda huyu ni neno hili al-irada, kutaka. Al-irada, kutaka. Ndugu yangu, kama hujataka hufiki. Hata kitoto kidogo kama hakijaweka nia kwenye akili yake ya kusimama, tutaimba simama dede, simama dede, kitaanguka kila siku na hakiwezi kuinuka. Khutba yangu ni kutaka, kitu wanaita utasho, kutaka. Nataka jambo. Anasema Allah Rabbul Izza wal Jalal, ni yeye mwenyewe, huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah ameumba usiku na mchana vitofautiane, iwe ujumbe kwa wewe utakayetaka bila kulazimishwa kujua ukubwa wa Mungu au kumshukuru. Huyu ni Allah anavyotaka ya kwake. Anasema innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Ni kafu na nuni, kwa kuwa yeye ana utasho, anasema kiwe na kitakuwa, kiwe na kitakuwa. Akasema Allah, wa idha arada Allahu biqaumin su'a fala maradda lahu wama lahum min dunihi awliya. Allah akikutakia kibaya, akiwatakieni kibaya, wallahi hakuna wakuziwia, hakuna wakuziwia. Cha kwake Mungu hakiziwiliki, akikitaka kibaya kitakugusa tu. Na ndivyo anasema katika Qur'ani, wa in yuridka bikhairin fala radda lifadlihi. Acha kuchoka kumhusudu mwenzio, acha kuchoka utapasuka, acha kuchoka utakufa mapema, acha kuchoka utaishi unabeba mzigo wa jipu kwenye nafsi yako juu ya kummaliza yule. Allah amekusha mtakia kheri. Acha kumalizika, acha kuhangaika, acha utapasuka, acha kulala usingizi utaukosa, maradhi yatakusanyika kwako. Ondoa chuki, ondoa chuki, ondoa, itakuwa. Allah alishamaliza, wa inna rabbaka fa'alun lima yurid, anafanya anachokitaka. Kamuumba mfupi, hautokuwa mrefu. Shinda unaruka, hautakuwa mrefu. Hicho ndiyo kimo chako, kakufanya hayo maisha yako. Hiyo ni riziki Mungu ameikadiria kwako, alafu akafungua rehma zake kwa viumbe wote. Alipotaja katika sura anasema bismillahir rahmanir rahim, Arrahman, nimefunguka kwa wote, lakini kuna wale waja wangu huwa ninawachagua nawapa zawadi zaidi ya wengine. Ukiitaka utachoka. Ni yeye Allah, faddala ba'dakum ala ba'din fil ukuli. Hata kula vizuri Mungu amewatofautisheni.
Kuna mtu anakula meza yake ni nzuri, hata kwenye afya, hata kwenye mapato. Ndugu yangu, hatuwezi kuwa sote namna moja. Kwa hivyo Allah akitaka ni hivyo. Akasema Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, aqiluha watawakkal, weka akili vizuri, kisha upeleke matumaini yako kwa Allah, ujaribu irada. Al-irada, anasema Rasulu Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, khairul umuri awazimiha, mambo mazuri ni yale ambayo unaweka decision, unachukua maamuzi, unasema nafanya, na yale maamuzi ni nguvu ya kujaribu. Hili libaba linanizidi unene gangi, lakini nasema nakupiga na nitakupiga. Nimeamua nitakupiga, maana yake naamua nitakupiga. Waislamu, hichi kitu kikiwa naamua nitasali usiku nitasali, naamua nitatembea kilomita 70, tena nitazitembea kwa mguu, kwa sababu nimeweka maamuzi. Yale maamuzi ndiyo nguvu aliyoitaka Allah. Anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, inna Allah azza wa jalla la yaqbal min al-amali illa ma kana khaliswa wabtughiya bihi wajhuhu. Mungu hapokei ibada ila ile ambayo unamtaka yeye Allah, ile ambayo unasema namtaka Mungu, hata ziwe rakaa mbili fupi zinamzidi ambaye amesimama rakaa 30 bado hajaweka kutaka. Hii nia ya maamuzi. Akazungumza Rasulul Umma, ihris ala ma yanfauka wasta'in billah wala ta'jaz. Jaribu upange kitu kitakupa faida. Kaa chini ukipange kitu kitakupa maisha. Ukishakipanga hicho kitu chako, mgambi wako, mtegemee Mwenyezi Mungu. Tena useme sintoshindwa, nitafaulu tu. Allah nakutegemea, sintashindwa. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Ukichukua kutaka kwako ukamtumainia Allah, Mungu anasema umefaulu, tena umeshinda, tena utafika kwenye utataka, na utafika. Waislamu wanasafiri Warusi kutoka Urusi miaka 2.5 walifika Maka ya mguu, waliamua, walifika. Amua ufike. Anazungumzia mwanafalsafa, idha kunta dha ra'i fakun fihi muqaddima fa inna fasada ar-ra'i an tataraddada. Ukiwa na wazo lako, nataka kuoa kijana wangu, oa. Nataka kuoa mwaka huyu 2025 nitaoa. Weka maamuzi, nitaoa. Kwa mfumo wako wote utaoa. Acha kusita sita, nataka mgambi wangu utaufikia, nataka kujenga, utafika. Hakika kuharibika kwa mipango ni we kila siku umekaa kwenye dute una sita. Acha ningoje kwanza. Acha ningoje kwanza. Siku zinakwenda, uhai unakwenda. Kwa nini ukae unangoja? Wameondoka, walikwenda kwa sababu hawakusita. Bwana, kuna njia ya kwenda, wakaichukua wakenda. Wamesimama dede watoto, hawakusita, walisema tutatembea. Ndivyo mmetembea leo, utaweza. Acha kuregezwa kila siku, acha ushauri wa kuwaregeza watu, usipimi, hautoweza. Kaa chini upange mpango wako vizuri, ujifunze sawa sawa, uweke tawakkulu ala Allah, umtegemee Allah, uinue dua, ya Rabbi, nataka nikifikie, ya Rabbi, ardhi haina khiana, ya Rabbi, pale nitapagusa. Waislamu utafika. Man lahu irada lahu quwwa. Kama uko na kutaka, umekuwa na 50 ya nguvu, zimebaki 50. La tuhaqiqu al-a'mala bitamaniyati innama al-a'malu bil-iradati tasna'u al-mu'jizati. Usikai unapanga panga tu, natamani ningefikia, ningekwenda, ninelele. Usieshi hivyo, bali ingiza nguvu, nitafika. Yale kutaka kwako wallahi kutakufanyia muujiza mkubwa sana. Hakuna aliyezaliwa na hiyo hali, hakuna aliyezaliwa hiyo fasi upo. Kila mtu ulijaribu, na wewe ambaye uliyejaribu kiakili umefikia mbali katika maisha, umefikia mbali kimataifa, umefikia mbali kiuwezo, umefikia mbali kiakili, umefikia mbali kimambo mengi, kwa sababu uliweka utasho wa kutaka. La rai liman la iradata la, usileti mawazo kama hauna kutaka.
Usileti fikra, leta fikra, unaamua maamuzi. Nataka nifike Bwana, nguvu hii itamkimbiza adui na nguvu zake. Atakutazama na ufupi wako, unamwambia mzee, nakupiga tena, nakupiga, wallahi nakupiga. Huyu bwana anajivunia nini? Mbona kaka mtu ningekakamata tu na kupipima, nikupige, pima nikumalize, we pima. Huyu atageuka anasema labda kuna kitu anajivunia huyu, na ataondoka. Waislamu, tumuokope Allah tabaraka wa taala. Lakini haya yako duniani, hata simba anakujaga anatimka, akikuona umeshimika havamii, naye anatazama, ananguruma kwanza uweze kugeuka utimke, ndiyo akuvamie kwa nyuma. Lakini ukikaa ananguruma, na wewe unamwambia pima, ananguruma pima. Ndivyo Wamasai wanazimaliza simba, manake walishajua huyu anakuja, nitamvamia tu, nikae nijaribu. Waislamu, hapo ndio ambapo mumeregea. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Acheni kuregea, acheni kuhuzunika, nyie mko juu kama mtamjua Allah tabaraka wa taala. La mustahila inda ahli alazima, hakuna kisichowezekana kwa mwenye maamuzi. Hakuna kisichowezekana kwa we ambaye unazoea kujaribu. Kama hautokuwa katika watu wanaojaribu, huwezi kufaulu. Waislamu, al-iradatu sirru najah, kutaka ndiyo sekre ya kufaulu. Nataka kufanya jambo langu, ndiyo siri ya kufaulu. Al-iradatu nisfu tariqi, kutaka ndiyo kufika, ndiyo njia ya kufika. Ataraddudu akbaru aqaba fi tariqi najah, kila siku siwezi, kina riske rien na rien. Kama hauwagi kwenye watu wanajaribu, utakufa maskini, utakufa unanguruma. Hakuna vitakavyotoka mbinguni vikujie ndani ya nyumba yako. Wewe ni nani? Ataraddudu akbaru aqaba fi tariqi najah, kinachokufyonza chenye kinakufanya uishi hivyo ni kwa sababu ya uoga wako, ndio unakumaliza. Nipime nisipime, nijaribu nisijaribu. Weka vikiharibika utaweka vingine. Ndiyo mfumo wa dunia, ndiyo mfumo wa ja'alna al-laila wan-nahara khilfa. Tumejalia kuomba na kufaidika, kufaulu na kuharibikiwa ni maadili ya dunia. Rihlatul alfi mailin tabda bi khutwatin wahida, msafara wako mrefu lazima uanze kwa tambo moja, ya pili, ya ngapi, ndivyo utafika msikitini. La tahmilu ahlama ajiza, acha kuishi na ndoto za kushindwa. Ukiishi kila siku na ndoto za makaburini, basi we ni mfu. Kila siku mimi siwezi, hayatowezekana, utakufa, hayawezekani, na utabaki dhalili. Faqidul irada huwa ashqal bashar, mtu mbaya duniani ni we ambaye hauwagi unajaribu majaribio ya maamuzi yako. Waliooa walijaribu, Mungu aliwapa. Waliojaribu walifaulu, Mungu aliwafungulia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wanfa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, ushukuriwe Allah, yeye ndiyo shukurani zinamustahiki. Nakubali Allah peke yake, Muhammadi ni mtume wake. Waja wa Allah, hakuna mtaji nimekukabidhi leo kama maamuzi, kuishi na maamuzi, kuishi na kutaka, kuishi na irada. Nina utasho wangu, nina mambo yangu, nataka hivi. Allah anafungua, Allah hana khiana. Wewe ndio umekaa unaziwia, hawezi kukufungulia kama hujataka wewe kufungua wakati una ufunguo. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajabu, mwezi ambao unayo mengi sana yaliyopitika katika historia ya Uislamu, na ndani yake ndipo bila shaka ndipo Palitendeka msafara wa mtakatifu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama baada ya miaka 12 akiwa ni nabii. Tarehe 27 mwezi wa Rajabu alichukuliwa kadi, amekabidhiwa ya kuelekea mbinguni, imeletwa na Jibril akiileta usiku akiwa na ndege spesiali ambaye ndiyo Buraka, akichukuliwa Mtume Muhammadun kwa kadi tukufu kutoka mbinguni, wakiipanda Buraq, mnyama mwenye mfumo wake, wananyanyuka kuelekea mbinguni, kutoka ndani ya nyumba yake mpaka kwenye nyumba tukufu ya Maka, kufanziwa operation ya kifua chake, kuondoa nongo na chuki na hasada, na kuondoka kwenye ardhi ya Maka mpaka ardhi ya Palestina ambayo nafsi zimemalizika leo, pakiwepo msikiti mtakatifu Baitul Maqdisi. Ndugu zetu wanamalizika hapo, Mungu awape ushindi na nusra. Hapo pana historia kubwa ya manabii, ni hapo Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kazikuta arwahu, roho za mitume, kasabaiana nao manabii wote, kawaendeshea rakaa mbili za sunna akiwa imamu wao, na hapo ndiyo iliteremka asanser iliyotoka juu akipanda na Jibrili mpaka mbinguni. Huko Waislamu katika mwezi huyo anakwenda kupewa zawadi, aidha amana ambayo ataileta. Aliyaona mengi sana katika mbingu hiyo. Ni pale kila mbingu aliwakuta manabii wamekaa wakimpokea na akijitambulisha kwa mazungumzo yaliyokuwa mazuri, mpaka mbingu ya saba pale alipoagana na Jibrili akimwambia, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, sisi tuna mwisho, hapa ndiyo mwisho wangu mimi kama mimi Jibril. Aliendelea Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kwenda kuzipeleka maamkizi ya heshima kwa Mola wake Rabbul Izza wal Jalali, na huko ndipo ambapo alitembezwa kwa mengi, na huko ndio alikabidhiwa yale aliyokabidhiwa ya zawadi ya sala 50 ambazo leo zilipunguzwa sawa na yale yaliyoandikwa na historia hadi kuwa swala 5. Hayo Waislamu yametendeka katika mwezi huyu wa Rajabu. Anasema Allah, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Atukuke Allah kamsafirisha usiku mmoja Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama kutoka kwake mpaka Maka, kwenye baitu nyumba takatifu ya Maka mpaka Baitul Maqdisi Palestina, mpaka huko juu, ili akamuoneshe makubwa aliyomtayarishia. Anasema Allah, ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo wake haukusema uongo kwa yale aliyoyaona. Afatumarunahu ala ma yara, msikebei kwa yale aliyoyaona. Walaqad raahu nazlatan ukhra, alimuona Jibril mara nyingine tena, inda sidratil muntaha, kwenye mkunazi wa mwisho. Indaha jannatul mawa, huko ndio kuna mlango wa kuingia kwenye pepo ya mawa. Idh yaghsha sidra ma yaghsha, mkunazi ulipokuwa unafunika ulivyovifunika. Ma zagha albasaru ma tagha, macho hayaku kuvurugika wala kuharibika. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, aliyaona makubwa ya Mola wake. Ni ndani ya mwezi wa Rajabu ambao leo ni 24, ukiwa umebakiza siku zake ndogo sana utakuwa umeondoka, na mbele tutampokea mwezi wa Shaabani, mwezi uliopendwa na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, akauita mwezi wa kuvutiwa madhambi ya mwaka mzima. Mwezi huyo alisimama sana Mtume ahadi mke wake Aisha anamgunia, anamtafuta usiku, anakwenda anamgusa kwenye jiza, anamwambia mbona unateseka katika mwezi huyu? Anasema mwezi huyo yanavutwa madhambi ya mwaka mzima. Ndugu zangu Waislam, hii ni Rajabu.
Haramu kufanya dhambi. Inakuja Shaaban, matayarisho ya kupokea Ramadhani. Walipe madeni ya swaumu, nyie ambao mna madeni ya swaumu, andaeni zaka za mali ndani ya Rajabu, ndani ya Shaabani. Ikiwa zaka imepotea, watu zaka mmenyamazia, zaka ya mali hamuulizi. Nguzo ni tano, ukitoa moja motoni. Zaka kimtaratu, zaka ndiyo heshima ya Uislamu. Waislamu, zaka ni amana ya Mungu. Uliza ujibiwe, utukabidhi zaka yako, tuwape wale wanaoistahiki. Ndugu zangu, ipo swaumu ya Shaabani ambayo inafungwa katika 15 la mwanzo ilivyozoeleka. Pia wanakwenda wanachooni kwa yale ambayo watakayoyajibu wakayajibu, ni sawa na fatawa za kielimu ambazo zipo sawa na elimu, lakini nitagusa tu niseme 15 la mwanzo, ndani yake ziguse zile atakazokujalia Allah, au zichukue 15 zote sawa na kudra ya Allah. Ni mazoezi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo barua yangu ya leo. Namsalia Mtume amru tanzil. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulillahi aqul Allahumma salli wa sallimu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun majid. Warda Allahumma anis sahabati ajma'in. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وعذابها. اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين ونجنا برحمتك من القوم الظالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان ووفقنا بصيامه وقيامه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمين، اللهم آمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.